Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Miongoni mwa habari tulizo nazo ni pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM.
88.9
Wasafi FM.
Yes, no doubt. 101.5, 101.5 Wasafi FM Iringa.
Hii ni taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Miongoni mwa habari tulizo nazo ni pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anataraji kuitisha kikao cha halmashauri kuu maalum ambacho kitahusisha mawaziri katika serikali anayoiongoza. Naibu Waziri Afisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Deo Ndejembi ameitaka taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kutolea macho miradi 36 ya maendeleo mkoani Arusha. Na katika mataifa mbalimbali, balozi wa Ukraine nchini Ujerumani ametoa wito kwa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kujumuika katika orodha ya viongozi wa Ulaya wanaoitembelea Kiev. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni David Rwekiza Rwenyagira. Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anataraji kuitisha kikao cha halmashauri kuu maalum ambacho kitahusisha mawaziri katika serikali anayoiongoza. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na makamu mwenyekiti wa chama hicho Comrade Abdurrahman Kinana katika mkutano wake wa kwanza wa mapokezi ulioandaliwa na CCM mkoa wa Dar es Salaam. Kinana amesema katika kikao hicho maalum ambacho kitahusisha baraza la mawaziri kitakuwa na ajenda mbalimbali ikiwemo kutathmini hali ya uchumi wa nchi na hali ya maisha ya wananchi, kwani rais amesikia suala la ugumu wa maisha. Arusha. Naibu Waziri Afisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Deo Ndejembi ametaka taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kutolea macho miradi 36 ya maendeleo inayotekelezwa kupitia fedha zinazotokana na mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF mkoani Arusha. Ndejembi ametoa agizo hilo wakati akizungumza na waratibu wa TASAF katika halmashauri zote za mkoa wa Arusha, ambapo amewataka kusimamia kwa uadilifu miradi hiyo yenye thamani ya shilingi bilioni 3 inayotekelezwa ndani ya mkoa huo. Amesema litakuwa ni jambo la ajabu kuona watendaji hao wa TASAF wanashindwa kusimamia uadilifu miradi hiyo ambayo Rais Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake ametoa kiasi kikubwa cha fedha ili wananchi wake waweze kunufaika moja kwa moja. Dar es Salaam. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema Tanzania inakadiriwa kuwa na wagonjwa wapya wa ugonjwa wa saratani 42,000 kila mwaka, huku asilimia 68 ya wagonjwa hao hufariki dunia kila mwaka. Waziri Ummy amesema hayo wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha kisasa cha kuratibu saratani kitakachokuwa kikifanya kazi kwa ubia wakati wa serikali ya hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam.
Moja ya sababu ni upatikanaji wa huduma za kupima na matibabu ya saratani. Kwa hiyo kama serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, mradi huu utatusaidia kuwafikia Watanzania wengi kupata huduma za kupima pamoja na matibabu ya saratani. Na kituo hiki kinataraji kuhudumia wagonjwa kama 120 kwa siku. Pale Ocean Road tunaona wagonjwa kati ya 800 mpaka 900. Kwa hiyo sio kwamba tu tutaboresha huduma kupatikana, lakini pia tutaipunguzia mzigo au kuondoa msongamano wa wagonjwa katika hospitali yetu ya saratani ya Ocean Road.
Zanzibar. Kamishna wa polisi Zanzibar Awadh Juma Haji amesema kwamba jeshi la polisi linawachukulia hatua za kisheria wale wote watakaobainika kukwamisha kesi za udhalilishaji pamoja na wale ambao huwabambikizia watu kesi hizo pasipokuwa na hatia hiyo. Amesema hayo visiwani Zanzibar wakati alipokuwa akizungumza na wapelelezi wanaohusika na kesi zinazohusu masuala ya udhalilishaji na dawa ya kulevya. Amesema Jeshi la polisi halitakuwa na muhali na mtu yeyote atakayejaribu kuziharibu kesi hizo kwa njia yoyote ile, na hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Aidha, amewaasa wananchi wanaotumia mwanya wa kesi za udhalilishaji kuripoti kesi za uongo. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa atakayebainika. Pemba. Wakazi wa kijiji cha Tumboji Pwani, wilaya ya Mafia, wamelalamikia vitendo vya utumiaji wa dawa za kulevya vinavyofanywa na baadhi ya wageni wanaokwenda kwa shughuli za uvuvi. Wakizungumza na Wasafi Habari, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wamesema kuwa utumiaji wa dawa za kulevya umepelekea kuwepo kwa wizi wa mazao na kuomba taasisi husika kusaidia ili kutokomeza vitendo hivyo. Na mwenyekiti wa serikali ya kijiji hapo Ashura Juma amekiri kuwepo na vitendo hivyo.
Ili tusaidiwe kwa sababu mtu una vitu vyako vingi vya kufanyia biashara.
Ni changamoto kubwa kutokana kwamba kijiji cha Chunguruma kinapokea wageni kutoka aina mbalimbali. Ni wajibu wetu kupokea, na hata sisi wenyewe vile vile tupo, hatusemi ni wageni ndio peke yao wezi, hapana. Tunazungumzia kwamba hata wenyeji wa hapa vile vile tunahusiana, kwa sababu usiweke kitu sasa hivi. Mimi mwenyewe juzi tu nimeweka viatu vyangu mwenyewe, nililala nikiamka viatu sina.
Wameharibika, wameingia kwenye makundi ya uvutaji wa bangi, sijui madawa ya kulevya. Hana pesa mtu anapokwenda kufanya uhalifu huo. Kwa kweli wizi huo.
Mwenyekiti huyo amewataka wananchi kutoa ushirikiano zaidi ili kuweza kutokomeza vitendo hivyo kwa kuwafichua kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Sasa ni habari za kimataifa. Kiev. Balozi wa Ukraine nchini Ujerumani ametoa wito kwa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kujumuika katika orodha ya viongozi wa Ulaya wanaoitembelea Kiev. Wito wa balozi huyo umekuja muda mfupi baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na Scholz kuhusu msaada zaidi ambao nchi yake inahitaji. Pamoja na mambo mengine, Zelensky amemtaka Scholz kuunga mkono juhudi za kuwasaka waliohusika na uhalifu wa kivita unaofanywa na vikosi vya Urusi nchini Ukraine. Tunis. Watoto 6 miongoni mwa wahajiri 13 walipoteza maisha kwa kuuza kwenye maji baada ya kuzama kwenye maji baada ya boti zao kuzama katika pwani ya Tunisia wakijaribu kuelekea Italia. Msemaji wa idara ya mahakama katika mji wa pwani Sfax, Maurad Turk, kilomita 270 kusini mashariki mwa mji mkuu wa Tunisia, Tunis, amesema kuwa wanajiri hao kutoka katika nchi za jirani za jangwa la Sahara barani Afrika wamepoteza maisha yao baada ya boti mbili walizokuwa wakisafiria kuzama katika bahari ya Mediterranean. Turk iliambia shirika la habari la AFP kuwa shughuli za kutafuta miili ya waajiri wengine wanaoaminika kuzama katika ajali hiyo ingali inaendelea na kwamba mpaka kufikia jana miili 37 ilikuwa imeopolewa majini. Kwingine, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg ameliambia gazeti la Sunday Telegraph kuwa NATO inaandaa mipango ya kupeleka kikosi kamili cha kudumu cha kijeshi upande wa mashariki wa muungano huo ili waweze kuwa na uwezo wa kukabiliana vilivyo na uvamizi wa kijeshi. Stoltenberg anasema kwamba muungano huo umo katikati ya mabadiliko makubwa na kwamba vita ya Ukraine tayari imekuwa na matokeo ya muda mrefu ya usalama wa wanachama wa NATO na kuwa hawana budi kukabiliana na ukweli huo mpya. Stoltenberg anasema kwamba katika kuzama hizi hatari zaidi duniani ni lazima wahakikishe kuwa na uwezo wa kuendelea kulinda na kutetea washirika wote wa NATO. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Saa 6 kamili utasomewa taarifa nyingine ya habari. Mimi ni David Rweikiza Rwenyagira, nikutakie asubuhi njema.
Ucha.
Unapunguza utamu.
Kiru.
Unapunguza utamu.
Kane.
Unapunguza utamu.
Si wanapenda kubang.
Unapunguza
Good morning, Sotare na mashamsham, the switch mgahawa sport court Ravidave.
Unapunguza utamu.
Tega sikio, we washa redio, Wasafi FM sipoiwasha.
Unapunguza utamu.
88.9. Hiyo ni Dar es Salaam. 94.9.
Kwa wanangu wa Mwanza 106.
97.3 Wasafi FM Mbeya.
88.9 Wasafi FM.
8 8.